Mtazamaji, tukisonga mbele kwingineko, wakazi wa kijiji cha Kabuodo katika eneo bunge la Funyula wameonya kuwa watamuua nyoka wanaidai amekuwa akiwahangaisha kwa kushambulia mifugo wao. Wakazi hao walimshika nyoka huyo na kumrudisha kwa shirika la hifadhi la wanyamapori KWS, wakionya kuwa iwapo shirika hilo halitawalinda dhidi ya mnyama huyo hawatakuwa na budi ila kuchukua hatua mikononi mwao.
Kofia.
Hata pia mimi nimeshangaa, maana si mara ya kwanza hii chatu kupatikana kwa village yetu. Tulikuwa shambani harakati za kutoa maragwe, tukasikia mbuzi zinalia, na wakati tulikuwa nimetoka kuzifunga kurudi kuanza kung'oa maragwe, nikasikia mbuzi zinalia. Kwenda kuangalia, nilikuwa nafikia ni kama kamba ndio imeinyonga ama ni nini. Kwenda kuangalia nikapata chatu already imeshaifunga, imevunja vunja, hata mbuzi yenyewe imekufa. Sasa pia mimi niko na machungu sana.
Tukaenda huko tukaokoa chatu, sababu raia walikuwa wameamua wanataka kuiua. Ndio nikaiweka kwa buti ya gari langu, nikaileta paka Kabodo Police Patrol Base. Ndio sasa nimeita watu wa wildlife na nikaeleza in charge yangu OCS Ouma wa Funyula Police Station, ndio wakawatuma wamekuja kuichukua.
Hawa wanyama ni wengi sana katika hichi kijiji kiasi kwamba wananchi wanaona hii ni mali ghafi, ni mali ambayo inaweza hata ikiwa tutakuwa labda na kitu kama tourist attraction, watu wa wildlife, wa gazeti tunawaomba kama wanaweza kuanzisha kituo ambacho kinaweza kuleta watalii na watu wengine kuja kuona na kuwapatia wananchi hapa.
Na serikali za mataifa ya bara ya Afrika zimehimizwa kuunga mkono viwanda vyake kama njia moja ya kuimarisha uchumi pamoja na kutoa nafasi za ajira kwa wananchi wake. Haya yanajiri wakati ambapo kampuni moja iliyoko katika eneo la Kikambala, kaunti ya Kilifi, imeanza kuuza vifaa vya matibabu katika mataifa ya kigeni. Balozi wa Pakistan humu nchini Saklain Saida alishuhudia uzinduzi wa shehena ya kwanza ya sindano za kutumika hospitalini milioni 5 zinazoelekezwa nchini Pakistan katika hatua ambayo imetajwa kuwa ya kihistoria.
Because of COVID, we are all facing shortages in PPEs, medical equipment and vaccinations. But one of the main things is, even if you have a vaccination, you require a syringe to use it. So we already have vaccinations from everywhere. I think now there's a production is on the same pace as the requirement, but then syringes are not being produced at the same rate. And Revital has actually increased its capacity to meet the demand. And as I've heard today, it's the seventh biggest organization in the world that is actually exporting these syringes and providing us safety from the menaces like viruses of COVID.
We are officially flagging off a shipment which is destined for Pakistan government. You heard that right. This is the first time in history a manufacturer based out of Africa, and specifically Kenya, located in Kilifi County, is exporting syringes used for various purposes in Pakistan by the Pakistan government. We have the powerhouses, which is next door, China and India, which manufacture way more capacity than what Kenya and Revital does. But here we are today, very proud that a country such as Africa has been chosen by the Pakistan government to do business with. So this is a first shipment that we're sending off. Close to about 4 to 5 million pieces of syringes are going, in which we have got a contract that's going to be extended for all a period of 2 years, and every month we're going to have regular shipments going to Pakistan government. I feel Africa as a continent, we're highly capable, we're highly equipped, we're very intelligent, and we have the resources. The only thing we lack is a drive and the ambition from various governments to support local manufacturers to
Na wanafunzi wa gredi ya 6 sasa watatakiwa kuchagua na kutuma maombi ya shule ya sekondari daraja la chini wanayotaka kujiunga nayo.
Excel and grow.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha anasema maandalizi ya utaratibu wote yanakaribia kukamilika kabla ya wanafunzi hao kufahamishwa kuhusu shule zilizoidhinishwa na kuorodheshwa kwa mpango huo. Vilevile, Waziri Magoha amezitaka shule za binafsi kujenga madarasa zaidi ya mpango huo na kuwasajili wanafunzi wengi ili kupunguza shinikizo la msongamano wa wanafunzi katika shule za umma.
Muda unavyozidi kusonga kuelekea ujio wa junior secondary mapema mwakani, ndivyo maswali yanaibuliwa kuhusu utaratibu wa kuwasajili wanafunzi wa gredi ya 6 katika gredi ya 7 ambayo ni mwanzo wa junior secondary. Hata hivyo, waziri wa elimu Profesa George Magoha anasema kila kitu kishwari.
The only thing that is left for us to come public with is precisely how the children are going to select where they are going to go.
Aidha, Magoha ametangaza kwamba wanafunzi wa gredi ya 6 watayatuma maombi na kuzichagua shule za sekondari wanazotaka kujiunga nazo kwa ajili ya junior secondary.
First of all, the children will apply, and we shall have told them the number of schools that are available. I'm encouraging the private schools, which we shall have said are ready for junior high school, also to allow us to allow the children to apply in a public platform so that they are placed through that platform.
Magoha aliyasema hayo alipokuwa kwenye ziara ya kukagua ujenzi wa madarasa ya junior secondary katika shule ya sekondari ya Moi Education Center Nairobi. Na ili kuafikia lengo la ujenzi wa madarasa 5,000, shule za binafsi zimetakiwa kujizatiti zaidi.
If you look at that kind of statistics, it means that assuming one school only takes one class, you are talking of 1,340 classrooms ready. But I want to assure you that there are schools that are going to take two streams and three streams.
We are on injury time. As we speak now, he says 1,296 of them are ready, like the ones that we have just watched.
Na katika hatua inayoangazia mpango wa serikali kulikabili shinikizo la msongamano wa wanafunzi katika shule za sekondari za umma, Magoha alitoa wito kwa shule za binafsi kuwekeza zaidi katika junior secondary, mbali na kuwataka wazazi walio na watoto katika shule za msingi za binafsi kuwaruhusu watoto hao waendelee na masomo yao katika shule za sekondari za binafsi watakapojiunga na junior secondary.
There is no reason for those children in private schools for now to move out of those private schools, because just one additional year.
Wito wa Magoha unashabihiana na kauli yake mwenyekiti wa chama cha shule za binafsi Charles Ochome, ambaye amekuwa akiwataka wamiliki wa shule za binafsi kuwekeza zaidi kwenye shule za sekondari kwa ajili ya junior secondary.
I want to thank the CS because they have come out to support us and to show leadership in that direction. So in light of this, I want to appeal to our directors to come in so that we can absorb this 1 million students with ease come next year, and it's possible.
Ingawa serikali inajenga madarasa mapya 10,000 kwa ajili ya junior secondary, idadi hiyo ipo chini zaidi ya mapendekezo ya kamati ya utekelezaji wa CBC. Kwa mujibu wa ripoti ya jopo kazi la CBC, kunastahili kujengwa madarasa 30,000 ili kukabiliana na msongamano wa wanafunzi baadaye mwakani. Zaidi ya wanafunzi milioni 2.5 wanatarajiwa kujiunga na shule za sekondari mwaka ujao. Milioni 1.2 watakuwa mfumo wa 844 na wengine milioni 1.3 wakiwa wanafunzi wa CBC watakaojiunga na junior secondary. Hata hivyo, shule kama vile Moi Education Center imejiandaa ipasavyo kwa kujenga madarasa, maabara na miundo msingi muhimu kabla ya ujio wa junior secondary. Shadrack Miti, KTN News.
Shukran sana Shadrack Miti kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele, je, huenda wanaowania urais wakalazimika kutoipa kampeni ya kura miongoni mwa vijana kipaumbele kutokana na idadi ndogo ya vijana waliojisajili kuwa wapiga kura? Hili ni swali miongoni mwa wadadisi wa masuala ya siasa baada ya takwimu za Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuonyesha idadi ya chini ya vijana waliojiandikisha kando na kushuka kwa idadi ya vijana wapiga kura ikilinganishwa na uchaguzi mkuu uliopita mwaka 2017. Muremi Mwangi ana taarifa hiyo kwa kina.
Katika kinyang'anyiro cha Ikulu cha mwaka wa 2022, kampeni zimeonekana kusheheni pakubwa kishindo cha vijana, Na kauli za kuwavutia wapiga kura walio kati ya umri wa miaka 18 na 35.
Naomba tu gotee Baba Ray ngumi.
Washirika wakuu Raila Odinga na William Ruto pia wakionekana kuwashirikisha pakubwa vijana waliovuma kwenye usanii na mziki kwenye kampeni, huku wengine kama mwaniaji wa urais wa tiketi ya Roots Party George Wajackoyah wakipea kipaumbele semi zinazoonekana kuwavutia vijana. Lakini huenda kibarua kigumu kikawakabili wanaowania urais baada ya takwimu kutoka kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kudhihirisha kuwa ni asilimia 39.8 tu ya waliosajiliwa kama wapiga kura wako kati ya umri wa miaka 18 hadi 35. Takriban asilimia 60 ya wapiga kura wakiwa na umri wa zaidi ya miaka 35. Takwimu hizi zikiwa kinaya cha matokeo ya sensa ya mwaka wa 2019 iliyodhihirisha kuwa takriban asilimia 75 ya Wakenya milioni 47 walikuwa chini ya umri wa miaka 35. Ruto amekuwa akipigia debe mpango anaouita bottom up unaolenga kuwavutia haswa vijana kwa ahadi ya kuboresha biashara ndogo, huku Odinga pia akionekana kupa kipaumbele mabadiliko kwenye sekta ya jua kali kama kigezo cha kuwavutia walio kwenye sekta hii, idadi yao kubwa ikiwa vijana. Upande wa Wajackoyah unalenga kuhalalisha ukuzaji bangi, ukahaba na ufugaji nyoka kama vigezo vya kuboresha uchumi, ujumbe unaoonekana kumpa mihemko miongoni mwa vijana.
I'm a mother to youth. So I'm your mother. And in this government, there'll be your mother who will remember you every day, who will listen to you, because we can't know about you without talking to you, without listening to you. And I know that inside that government will be youth. Because if you are not on the table, you might be on the menu.
Our message is about the economy. It is being received very well across the country. And as you can see, even on the polls that are coming out, Kenya Kwanza is clearly ahead because Kenyans are tired of sarakasi and Kenyans are tired of things that do not necessarily manifest on progress on their side.
Takwimu za IEBC zimeonyesha kuwa idadi ya vijana wa kike waliojisajili kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka wa 2022 ni ndogo ikilinganishwa na mwaka wa 2017 kwa asilimia 7.7, sawa na ya vijana wa kiume ambayo pia imeshuka kwa asilimia 2.2. Wapiga kura wa kiume waliosajiliwa ni asilimia 50.8 huku wa kike wakiwa asilimia 49.1. Tayari Odinga amezindua manifesto ya kampeni yake, huku Ruto akitarajiwa kufanya hivyo mwishoni mwa mwezi huu. Muremi Mwangi, KTN News.
Tukisalia na siasa, asilimia 28 ya wapiga kura jijini Nairobi hawajakata kauli, zikiwa zimesalia siku 47 kabla ya uchaguzi mkuu tarehe 9 Agosti. Kulingana na kura ya maoni ya kampuni ya utafiti ya TIFA, mwaniaji urais wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga anaongoza kwa asilimia 50, huku William Ruto wa UDA akifuata kwa asilimia 25. George Wajackoyah wa chama cha Roots ana asilimia 7.
Kura hiyo ya maoni ya hivi punde ya kampuni ya utafiti ya TIFA ilifanywa Jumatatu tarehe 20 Juni na kuwahoji wapiga kura 632 kupitia njia ya simu katika maeneo bunge yote 17 katika kaunti ya Nairobi. Kuhusiana na kivumbi cha urais, mwaniaji anayependelewa zaidi ni Raila Odinga wa muungano wa Azimio la Umoja akiwa na asilimia 50, naye William Ruto wa UDA akiwa na asilimia 25. George Wajackoyah wa chama cha Roots anayehusishwa kwa mara ya kwanza ana asilimia 7. David Mwaure ana asilimia 1 huku asilimia 18 wakiwa bila msimamo, ikiwa ni idadi iliyopungua ikilinganishwa na kura ya maoni ya awali ambapo wasio na msimamo walikuwa asilimia 32, ishara kwamba Wakenya wanazidi kufanya maamuzi kila uchao. Kwa mjibu wa TIFA, zaidi ya asilimia 80 ya wafuasi wa Wajackoyah ni vijana. Katika kipute cha ugavana, anayependelewa zaidi ni Johnson Sakaja wa UDA akiwa na asilimia 44, Huku mwanajubilee Polycarp Igathe akipata asilimia 32. Waniaji wengine ni asilimia 9, huku asilimia 28 bado wanayumbayumba kuhusu wamchague nani kama gavana. Kwenye mkwaruzano wa useneta, Edwin Sifuna wa ODM ana asilimia 27, kisha Askofu Margaret Wanjiru wa UDA ana asilimia 9 na wengine wote ni asilimia 1, na wale ambao hawajaamua seneta wao ni nani ni asilimia 64. Kuhusiana na mwakilishi wa wanawake anayependelewa zaidi ni anayetetea kiti hicho Esther Passaris wa ODM aliyepata asilimia 32, naye Millicent Omanga wa UDA akiwa na asilimia 19 na wengine ni asilimia 3. Asilimia 48 hawajaamua mwakilishi wao ni nani. Duncan Khaemba, KTN News.
Na baada ya kushuhudia jinsi ukame ulivyowaathiri raia wa Somalia, mratibu wa misaada ya kibinadamu katika Umoja wa Mataifa eneo la Pembe la Afrika, Adam Abdel Maula, sasa ametoa wito wa msaada zaidi kuwaokoa maelfu ya Wasomali wanaokabiliwa na tishio la kuangamia kutokana na baa la njaa. Abdel Maula amesema hali ya kibinadamu nchini humo inazidi kuzorota huku takriban watoto milioni 1.5 walio chini ya umri wa miaka 5 wakikabiliwa na utapiamlo.
Did she receive any food assistance?
No.
No, not yet. And what did she say?
This the CCM team.
How many children does she have? But tell her that we'll get her as a matter of priority and later. Humanitarian situation in Somalia continues to deteriorate very, very rapidly. 1.5 million children below the age of 5 are already malnourished, and we expect that 366,000 of them may not survive through the end of September of this year. There are 8 districts that are already in what is known as IPC 5, that is catastrophic, that is famine situation. That number is bound to increase unless we are
Namna taarifa hiyo kutoka nchini Somalia ndipo ninapotia kikomo na kufunga jamvi la mbiu ya KTN alasiri hii ya leo, siku hii ya Jumatano. Usiende mbali, mwenzangu Ahmed Bahaji atakuja kuanzia mwendo wa saa 11 na zile zala viwanjani. Mimi ni Suleiman Yeri, tuungane tena mwendo wa saa 12 kwenye jukwaa la KTN.